Mkali nilikuwa simkubali kwa sababu ni nigga ambaye ni fake.
Mkali like mkali wenu.
Mkali wenu huyu huyu mkali wenu ni nigga ambaye of course natamani nikawa nasikiliza. Bwa mdogo tu afu anakukosea adabu. Unakuta huyu anatukana. Yaani vitu ambavyo mimi sijavizoea kwenye masikio yangu. Nilijua kama Big Brother zile unaingia, unafanya labda vitu vizuri katika jamii, jamii inakutazama, lakini mwanzo nikakuja kugundua aha.
Yeah.
Kwa hiyo mkali unakuta anakaa vikao na wale baadhi ya washiriki ambao yeye anawamudu. Kwa hiyo anapandikiza vitu. Kwa hiyo unajikuta labda katika kutikavu umewekwa na watu 7, 6. Lakini ukija kusikiliza zile pointi za kwa nini wameniweka zinafanana. Unajua kama unaweza ukakaa na watu wengine ndani ya mjengo afu ukaweka unatafuta backup ili watu wakanipigie kura kule mimi nitoke, maana yake unanihofia bro.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote muhimu ambazo unahisi kwamba kwako zitaleta tija, right? Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Na hongera sana kwa sababu umechagua sehemu sahihi, na hii ni Lokoma Radio pamoja na Television. Okay? Okay. Miongoni mwa mashindano ambayo pengine watu wengi walikuwa wanafuatilia kupitia Star Times pamoja na TV3, huwezi kuacha kutaja shindano linalojulikana kama Bingwa. Na leo niko na moja kati ya washiriki kwenye shindano hilo la Bingwa, si mwingine anaitwa Ziggy. Ziggy ni of course ni msanii wa filamu, ni mwigizaji na kadhalika. Welcome to the show, brother.
Thank you so much.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Yes.
Yeah.
It's been long time.
Long time bro, kama miaka 6 hivi.
Yeah, miaka 6 hivi, yes.
Miaka 6 7 hivi, kama ni mtoto yuko darasa la 3.
Kama ni mtoto yuko darasa la 3.
Darasa la 3. Yeah.
Hongera sana. Mimi kiukweli ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nikifuatilia na ikitokea ninachungulia jicho langu, okay, sasa hivi kuna jambo hili na hili.
Yeah.
Wiki iliyopita tulikuwa na Tana hapa pamoja na mkali wenu, lakini leo nimeamua nikasema ngoja tuzungumze na Ziggy hapa.
Okay. Yeah.
Ehe, safi sana. So far mashindano yaliendaje?
Mashindano yalikuwa poa.
Yes.
Mashindano yalikuwa poa sana, japo kwa mwanzo hayakuwa poa sana kwa upande wangu.
Okay.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mshiriki wa kwanza kutoka kwenye mashindano.
Do.
Yaani jina langu kutajwa pale out.
Yeah.
Yeah, ilikuwa mimi, lakini sikukata tamaa, unaambiwa haiishi mpaka iishe.
Yeah.
Yeah, baada ya kutoka najua nilichokifanya huku nje, mashabiki zangu wakamimina comment, mwanaume kutoka Mwanza nikarudishwa kwenye mashindano.
Mm-hmm.
Inafahamika kama Bingwa Return.
Bingo return.
Yeah, kwa hiyo mimi ni Bingwa Return, mshindi ni mmoja ambaye ni Tana, lakini Tana anajua kuna Bingwa Return ambaye ni Ziggy wa kimataifa.
Yeah. Yeah, return. So wewe ulikuwa kwenye season zote mbili ama?
Hapana, mimi nimeshiriki season 2.
Okay. All right.
3 years back walianzisha mashindano kwa mara ya kwanza na walifanya season 1 ambaye mshindi alikuwa mdogo wangu anaitwa Photogenic.
Mm-hmm. Yule comedian from
Yes. Anajiita Photogenic mtoto.
I know the guy. Si kembamba kembamba hivi kanatokea Kigamboni kale.
Yeah. Yes.
Yeah, alishinda shilingi ngapi ilikuwa?
I don't know, kitambo kidogo.
Si ilikuwa ni 10 million.
Maybe kitu kama hicho inaweza ikawa haipishani na ya kwetu.
Okay. Ya kwenu hii ilikuwa ni kiasi gani cha fedha?
Ilikuwa ni 10M na ndinga kali.
10M pamoja na Mark X.
Gari fulani hivi namba E.
Ambao ndo amechukua Tana.
Yeah, alichukua Tana, Mungu riziki ilikuwa imefika kwa upande wake.
Okay.
Yeah.
Unajua hakuna kitu ambacho mimi ninajaribu labda pengine kwenye maisha yangu inaweza ikaja ikatokea. Kukutana na watu, na of course inatokea kwa sababu tunafanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini ile ilikuwa ni game.
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya kwamba kuna ugali mezani umewekwa.
Yeah.
Na nilichokiona mule, of course kuna watu ambao wakiangalia Big Brother Africa, wanaangalia Big Brother Nigeria, South Africa, Brazil ama Europe, whatever it is.
Yeah.
Mule ndani Kukaa na mtu ambaye anatoka kwenye nchi fulani na huyu anatoka kwenye kabila fulani, kila mtu anakuwa na tabia zake, kila mtu anakuwa na mienendo ya kwake mwenyewe binafsi.
Sure.
Hata nyinyi pia nimeona watu wengi wametoka kwenye kabila tofauti tofauti na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Ilikuwaje kuhandle hiyo hali?
For the first time ilikuwa ngumu sana kwangu, ngumu sana kwa sababu sijawahi kuexperience mi kuishi nyumba moja na watu 10 au 15 au 20 alafu tunakaa tunakula wote kama msibani.
Yeah. Yeah.
Sijawahi.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka nijifunze kitu kingine, kwa sababu unajua kwenye maisha nitakupitia vitu tofauti tofauti ili uwe na historia nzuri nyuma huko. Kwa hiyo nikasema hapa hii bingwa lazima niende, na ni lazima niwasumbue humo ndani ya bingwa, na fainali nitafika.
Okay.
Ndo nilijiwekea malengo hayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zangu binafsi nikapambana na mashabiki zangu wananitazama hata sasa hivi kupitia Insta Live yangu, walikuwa wananisupport, wananipigia kura, wananipambania.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoingia mwanzo ilikuwa inanishinda, ilikuwa ngumu. Unakuta bwa mdogo tu afu anakukosea adabu. Unakuta huyu anatukana. Yaani vitu ambavyo mimi sijavizoea kwenye masikio yangu, hasa kwenye vitu serious.
Lakini it's a game na kila mtu na
It was a game, but for the first time mimi sikuwa najua. Nilijua kama Big Brother zile unaingia, unafanya labda vitu vizuri katika jamii, jamii inakutazama, lakini mwanzo nikakuja kugundua hicho kitu hakitakiwi, inatakiwa ucheze game.
yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo that's why nilipambana. Mwanzo ilikuwa ngumu kutofautiana, kugombana, kutupiana maneno. Afu mimi huwa sio kinyonge bro. Mimi muonekano tu mzuri, lakini mimi mbonge moja mkorofi. Mtu akinikorofisha. Umeona?
Eti bonge moja la mkono.
Bonge moja mkorofi, afu ugomvi wangu mimi, yeah, ukianza paka
So nini hasa ambacho alikifanya kukufanya ukatolewa kwenye mashindano?
cha kwanza nilitolewa, sikutolewa kwamba nimefanya kosa, lakini ni game ndo ilitaka nitoke. Kwa sikutoka kwamba labda nilipigana au niliiba au ilikuwaje, no. Game ilikuwa inaenda vizuri na mle tunatajana wenyewe tu. Uzuri ni kwamba tunatoana wenyewe washiriki, bwana mimi nataka wiki hii fulani atoke.
Fulani atoke.
Sasa mimi nilikuwa safe, kwa mimi nilitolewa na nahodha ambaye ni captain wa kiongozi wetu. Unajua katika washiriki alikuwa anachaguliwa kiongozi ambaye ni msaidizi wa bingwa, ya, ambaye pia yuko ndani ya mchezo na hapingwi.
Okay. So yuko ndani ya mchezo ama
Kwa hiyo yule ndo aliniweka kutikavu pale, nikawa nimetoka bahati mbaya.
so, ile labda inawezekana mtu akawa labda anakutoa kwa interest zake binafsi kwa sababu hakuna votes za mashabiki.
Mimi nilitolewa kwa sababu walikuwa wananihofia tu. Bro, mimi huwa nahofiwa sana, mimi najua hicho kitu.
Kwa nini unahisi kwamba unahofiwa? What?
Mimi ni talented bro.
Okay.
Kwanza nina muonekano. Imagine mtu umeanza game 2012 huko afu still tunakimbizana na vitoto vidogo vya sasa hivi. Kwa hiyo mimi na muonekano mzuri bro. Afu ninajua ninachokifanya, najua kuigiza.
Okay.
Umeelewa? Afu mimi huwa sifanyi vitu kwa miemko. Eti nafanya kwa sababu fulani kafanya, no?
Okay.
Najua hiki kina faida kwangu hata kama sio leo, kesho. Mfano leo nimefanya interview na wewe. Kupitia hii interview anaweza kaiona mtu mwaka kesho yuko Uingereza na akanitafuta mimi.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya kwa ajili ya vision.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenda bingwa nilienda kusafisha jina langu tu, kwa sababu kutoka Mr Photogenic akawa Ziggy wa kimataifa, inabidi azungumzwe sana.
Zamani wakati nakuona ulikuwa unapiga afro yako moja hivi kubwa hivi, sijui ilikuwa inachukua mafuta kiasi gani hiyo afro
Yeah. Yeah. Bro, ile pale kwa wiki nilikuwa natumia shilingi 35,000 kwa wiki.
kwa ajili ya kutengeneza.
Nywele tu naijali nywele, saloon nini every Sunday nikiwa free. Kipindi cha nilikuwa nafanya kazi kwenye mtandao wa simu hata siigizi. Mimi hujui zile nywele nimekaa nazo kama miaka 9.
Ulikuwa unafanya modeling ama ni kwa nini?
Mimi nimefanya mimi mpaka leo nafanya.
Okay.
Mimi ni brand influencer. Kwa hiyo nipo bado. Ila kwenye fashion sipendi sana kufanya fashion. Kama ningetaka kuwa star kwenye fashion kipindi hicho kina ile Mtula huko 2013, 12.
All right.
Lakini sipendi.
Okay. So Bingwa nilisikia story kwamba Unajua sisi watu sijajua michakato ya sehemu kama kina sehemu kama Big Brother na kadhalika. Nilisikia kuna maokoto pale kila unaposhiriki, na ni kitu ambacho pengine kinaleta motivation kwa vijana mbali na yule mshindi.
Yeah. Yeah.
It's true story.
It's true. Bingwa iko hivi. Yaani bingwa kwanza mimi naona kwamba mimi bro kimuonekano ni mpole sana. Ila mimi ni mkorofi sana, hasa kwenye swala la maokoto. Kwa hiyo nilijihakikishia kwamba pesa ipo. Kizuri zaidi ilikuwa hata usipokuwa bingwa namba 1, kushiriki tunalipwa every day.
Yeah. Wow, that's interesting.
Every day mpunga ulikuwa unatoka. Sio kwamba unapewa, ila ni siku utakayotoka unapewa mpunga wote.
Ah,
Bingwa hakuna mtu anayedai.
wacha.
Kwa shiriki wote hakuna anayedai.
Yeah. Kwa mzee ulitoka vizuri.
Of course yes, why not bro?
Nice one.
Yeah.
Very nice.
Januari sio na shine.
Naona.
Yeah.
Wakati kwenye uigizaji wako, by the way, vipi kuhusiana na swala la filamu?
Filamu mi bado nipo sana. Mpaka nifikie umri wa mzee Majuto bado sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinipa uhai mimi nitaigiza. Yaani nitaigiza hata kama siwezi kutembea nitaigiza tu. Kwa sababu vitu ambavyo ninavyo bado sijavionyesha katika jamii. Sababu ukiangalia jamii sasa hivi ujue wanaangalia mtu maarufu. Mtu yeyote maarufu anaweza kuwa mwigizaji sasa hivi.
Okay.
Lakini mtu maarufu hawezi kuwa msanii wa kuimba. Sijui unanipata hapo.
Nakusikia vizuri
Huwezi kupata wasanii bora kwa kuwachukua saluni. Hauwezi kupata wasanii bora kwa kuwachukua tu from nowhere. Ujue katika kuigiza kuna misingi. Kuna misingi ya uigizaji, kuna nidhamu. Lakini ujue yani. Lakini ukiangalia sasa hivi waigizaji wengi, mimi waga nawaitaga weupe kama sanda, yani hamna kitu. Anaigiza limradi story tu iishe pale kipande chake.
Upate mpunga?
Mtu anakuambia unajua mimi nina hasira. Una hasira. Sasa una hasira vipi babu? Onyesha hasira kwenye TV. Kwa hiyo kwenye game mimi bado nipo sana. Yaani tuseme katika kitu kizima labda robo ndo inaelekea kuishaisha ile robo. Kuna robo tatu nzima ambayo bado sijawapelekea mashabiki zangu.
Yeah. Okay.
Mimi nadaiwa na mashabiki.
Nilikuwa napokea comment hapa za uigizaji wengi. Ulishawahi kuwa na ushikaji na Yusuf Mlela?
Yeah, he is my brother, my legend brother, mshikaji wangu.
Oh, mna bondi vizuri.
Yeah, tunabo.
Na hizi comment za kufananisha mtu wewe pamoja na Yusuf Mlela zishawahi kukukuta?
Hizo zipo nyingi sana hizo.
And
Kuhusu Yusufu Mlela, kuhusu Hemedi PhD.
unazichukuliaje? Maana naona ni level yenu ndo standard za.
Afu najua mimi watu wengi wao wananichanganya. Yusufu Mlela na Hemedi PhD, mimi sikuanza nao kuigiza. Basi tu kwa sababu mimi ni mbishi, najituma, napambana. Kwa hiyo nimeforce sana mpaka na mimi nimeonekana kama tuko wote, lakini wale ni malegend kwangu. Mimi wale wamenitangulia.
Oh.
Lakini hiyo kufananishwa ipo. Hiyo hata haija expire. Nadhani last week nilienda Temeke. Panaitwa nini? Temeke nini? I don't know, kuna jina nimesahau, lakini ni kama kuna kauswazi fulani. Kwa bahati mbaya tulivyofika ile eneo tulipotea. Kwa hiyo ikabidi tushuke kwenye usafiri tutembee.
Ndio.
Kwa hiyo watoto watu nikasikia wanasema Yusufu Mlela, Yusufu Mlela, Mlela.
Yusuf Mlela.
Basi mimi nimekula buyu pale na miwani yangu natembea tu ili nimeinama chini. Hiyo ipo tu. Alafu kufananishwa na binadamu mwenzako sio kitu kibaya.
See, okay.
Yeah, alafu mtu kama unifananishe na Mlela au Hemedi ni watu ambao wako smart, ni watu ambao wamefanya makubwa kwenye jamii.
And good way, by the way. Yeah, sure.
Kwa hiyo not bad. Tofauti na ukanifananisha labda na Hamza.
Hamza who?
Hamza aliyeteka jiji la Dar kwa muda wa masaa matatu.
Ah, kwa muda mchache. Ah, Mr.
Ukiniambia da mwanangu unafanana na Hamza kabisa.
Gunman.
Mzee AK47 yule.
What to say?
Mimi ukinifananisha na yule nitamind kwa sababu yule ni mhalifu. Sasa utanifananisha vipi na wahalifu? So hiyo naitake easy tu, naichukua kama kawaida.
Yeah.
Lakini mimi nimeanza kufananishwa na Yusufu na Hemedi huu mwaka wa 10.
All right.
Sasa mimi sikuwa nataka kuipa airtime hiyo kitu kwa sababu nilikuwa najitafuta kipindi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ningebezi nikawa nakubali kubali hivyo vitu, ingenifelisha mimi, ningechelewa kutoboa.
Yeah, for real.
Lakini still leo kuna Ziggy wa kimataifa, kuna Yusufu Mlela, kuna Hemedi PhD. Ni watu watatu wenye brand tofauti.
Alright.
Yeah.
So ulivyoingia mule kwenye shindano la bingwa, najua kuna siku ambayo pengine ilikuboa sana. So siku zote mnaweza mkawa mko vizuri na watu.
Yeah, sure.
Kuna siku ambao unaweza kusema, "Ah, see, huyu jamaa leo mbona kama amezingua."
Yeah.
Wewe mwenyewe ndani yako tu ni siku gani? Either ni zilikuwa ni siku mbili tatu tofauti na kadhalika. Nini ambacho kilikutokea?
Kilichowahi kutokea kwanza mle, mtu ambaye mimi nilikuwa simkubali kabisa. Mtu ambaye nilikuwa simkubali ni Mkali. Mimi Mkali nilikuwa simkubali kwa sababu ni niga ambaye ni fake.
Mkali like mkali wenu.
Mkali wenu huyu huyu mkali wenu. Ni niga ambaye of course natamani nilikuwa nasikiliza. Mi Mkali nilikuwa simkubali.
No, what happened?
Umenielewa?
Nini kilitokea?
Mkali ni mtu fulani aliyekuwa, naweza nikasema alikuwa ananihofia. Unajua kama unaweza ukakaa na watu wengine ndani ya mjengo afu ukaweka unatafuta backup ili watu wakanipigie kura kule mimi nitoke, maana yake unanihofia bro. Wewe unaenda unasema Ziggy atoke, kwa nini? Anachelewa kwa let's say labda mkorofi mfano.
Kwa nini watu wanakumention hilo swala la ukorofi?
Kwa nini? No, ni mimi nimetolea mfano.
Nitarudi maliza hiyo ya mkali wenu afu tutajibu hilo.
Umeona? Kwa hiyo Mkali unakuta anakaa vikao na wale baadhi ya washiriki ambao yeye anawamudu. Kwa hiyo anapandikiza vitu. Kwa hiyo unajikuta labda katika kutikavu umewekwa na watu 7, 6. Lakini ukija kusikiliza zile pointi za kwa nini wameniweka zinafanana.
Okay.
Duniani hakuna sababu zinazofanana hasa wewe umeitwa kwenye chumba hiki, unaulizwa maswali, anatoka na mimi naingia afu zifanane.
Ni kwamba kulikuwa na kikundi cha watu.
Yes, of course, alikuwa anatengeneza, alikuwa na vikundi vikundi vyake vya kutengeneza watu fulani watoke. Unajua sehemu yoyote ya game unaangalia mwenye nguvu ndo unamtoa. Afu unabaki na wanyonge ili wewe uwe bingwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vinanikata. Kingine alikuwa
Ulikuwa unajua kwamba kulikuwa na mchezo ulikuwa unachezeka, kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anakilisha wenzao sumu.
of course mimi najua. Of course kumbuka mimi nilitoka kwenye mashindano bro. Nilitoka nikaja nje, maana yake nikawa nina simu yangu, nikaangalia videos zote.
Ah, ndo kafanya return. Oh, alright.
Kwa hiyo nikagundua okay, kumbe huyu ndo anayesababisha haya yote. Na of course hata yeye anajua. Hata yeye ukimuuliza atakwambia mimi hanikubali. Hata yeye ukimuuliza Mkali atakwambia mimi simkubali. Atakwambia mimi ni labda ni fake, lakini mimi sio fake. Mimi niko real bro. Ukizingua muda huo nitakwambia bana hapa bro umezingua.
Yeah.
Sasa yeye alivyokuwa anaenda na zile drama, mara na kwa kutikavu, mara watu wananitania tania, wanaleta utani wa ajabu. Mimi nikawa naenda naye taratibu, alafu siku ya siku na mimi nikaja nikamzingua.
Mlifanyaje? Mlipigana?
Hapana, mimi huwa sipigani bro. Mimi sipigani bro. Mimi naweza nikakupiga na maneno tu. Mimi bro naweza nikakusema wewe vibaya mpaka hata ukazimia. Mimi si chambi, ila nitakusema vibaya hata utajisikia tu vibaya. Yeye mwenyewe anajua.
Kwa ulitumia silaha ya kinywa.
Of course yes. Sasa ushajua hii ni game, ushanitoa mchezoni, acha nami nikutoe mchezoni.
Kama mbwai iwe mbwai.
Muosha, uosho.
All right.
Yeah.
Okay. Hiyo ni mashindano.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanikata, ni mmoja mtu aliyekuwa anasababisha nikate.
Okay.
Yeah.
So mpaka sasa hivi hukuwahi labda pengine kufikiria kuweza kufanya mashindano mengine kama Big Brother Africa, I mean, mengine zaidi nje, make Big Brother sasa hivi ni Big Brother Nigeria, si ndio?
Yeah. Yeah.
Haijai kuchukua Master Choice tena muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Mimi bro na mawazo mengi sana. Mawazo mengi sana. Ni bingwa nilienda ku experience.
Okay.
Nilikuwa nasikia bana Bongo mashindano waga wanapanga. Vitu vingi vinapangwa bana hapa Bongo. Hawatumiagi Tanzania Bongo. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye mashindano kwanza nipate experience.
Okay.
Nishaipata. Tunachokiangalia sasa hivi ni kufocus international.
International. All right.
Always nakwambiaga hicho kitu. Mimi huwa na focus international tu. Na siku nikijipata international nitaridhika.
Safi sana. Yeah.
Nitapost hata naoneka yes, sasa hivi fresh.
Safi sana.
So kuhusu Big Brother wanashiriki wa Nigeria peke yake.
Wataleta tu, itakuja tena.
Lakini ikija I promise you utaniona pale.
Itakuja mataifa mengine. Ah, safi sana.
Yeah.
Na lugha bro inapanda.
Wataelewa huko huko. Wanatakiwa wajue mimi ni Mtanzania ninayeongea lugha ya Kiswahili. Kiingereza kinakuja tu kama chombeza, umenunua kidali unaweka na Kiswahili pia. Kwa hiyo mimi nitakuwa napiga mixer humo humo. Tutaenda tu.
Tutaishi.
Tutaishi. Hasa kwa mfano sasa hivi mtu anifanyie interview, labda wewe ndo boss unifanyie interview kwa Kiingereza, nimepita. Wafanyakazi nitaongea nao Kiingereza.
Lakini ndo lugha inayotakiwa pale.
Kaka, nishajifunza hizo ni drama tu.
Okay. Kwenye tutamalizia hizi zote, tutafunga upande huu afu tutarudi kwenye jambo jingine.
Yeah.
Kwenye michezo kama hii, kuna sehemu either upone ama ufe. Kuna sehemu yoyote ambayo pengine ilikuwa ni hatarishi ukasema no, you know, this is not for me?
Katika bingwa hiyo haikuwepo kwa sababu kulikuwa na sheria, kulikuwa na mikataba unaisoma before hujaingia. Kwa hiyo sijui kuna maisha hatarishi utapotea, hapana. Sheria zilizokuwepo tu kwamba hutotumia simu, hutokunywa pombe, hutotumia mihadarati, hutovuta sigara, ndo sheria zao na lazima zifuatwe.
Na ku have sex kidogo nini?
Hiyo ipo, watu wazima huwezi kuwazuia kaka. Hiyo ipo.
Ilikuwa kamera zilikuwa zionyeshi kimya kimya.
Kamera ziko on, ila ukiwa na akili utafanya. Ukiwa huna akili pia unaweza usifanye.
Kwani mlikuwa mnalalaje?
Tulikuwa tunalala wote pamoja. Yeah.
Okay.
Kulikuwa na wakati tunaanza mwanzo tulikuwa 24. Vyumba vitatu. Kuna chumba cha wasichana kilikuwa na wasichana tupu, na cha wavulana, na kingine kilikuwa cha wavulana, ambao mimi nilikuwa kwenye hiki kidogo ambacho kina watu wangapi?
One.
4.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni condition unapojisikia.
Ila lakini unaruhusiwa kulala popote unapojisikia.
Oh, all right.
Ukitaka kwenda kulala chumba cha wasichana kule una bebe wako unaenda.
Ilikuwa naruhusiwa kuwa na mahusiano na nani?
Ruksa. Ruksa. Mahusiano huwezi kuzuia hiyo kaka.
Kupata mchumba ukiwa humo. Okay, that's really really good here.
Hiyo ilikuwa. Yeah.
Hiyo ni poa sana. Nilishawahi kusikia kwamba ulikuwa unaimba imba kuna kipindi.
Mi bro kuimba nimeimbaga zamani sana. Sio sasa hivi, na sina mpango tena wa kuimba na siwezi kuimba. Ila nitakuwa naimba kwenye movie zangu. Kwa sababu kuna zile kuna zile nyimbo zile. Tukatafuta wataalamu wa kuandika na mimi naingiza naimba. Kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Lakini sijawahi kuwaza kukifanya iwe biashara yangu. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nimeanza kuimba imba nikiwa skuli. Unajua zamani kwa tunaimba imba. Unajua zamani muziki ulikuwa uhuni. Mimi nimechukua kijiji shule, yani watu wengi walikuwa wananifahamu. Sisi tulikuwa tunaimba sana, nilikuwa napiga nyimbo za Professor J, Afande Sele na Mike T kipindi hiyo.
Origin yako wewe ni mtu wa wapi? Kwa sababu nikiangalia mwanzoni nilikuwa najua ni Muhindi mchanganyiko. Baadaye kadri unavyozidi kukua na kadhalika unagundua kwamba labda pengine huyu ni asili yako ni mtu wapi?
Mimi asili yangu ni mtu wa Mwanza. Mimi ni Msukuma kabisa.
Msukuma wala Sukuma wa Kihindi au
Mimi ni Msukuma pure, yani. Pure Msukuma. Sasa rangi imekuja tu sijui. Ila mimi ni Msukuma.
Okay. Kwa maana ya kwamba Mwanza sehemu gani?
Mimi kwetu Mwanza, Usagara home, Isamilo home, Uhuru pale home, na maeneo mengine mengine.
Wako Nyanda. Wako kaya.
Mimi ni Ngosha.
Sasa hivi ni Ngosha, sio Nyanda.
Sisi ndo mangosha tunaoisukuma da. Na tutaisukuma sana da. Wasukuma wamekuwa tuna make headline sana sasa hivi.
Wasukuma.
Wasukuma tunaoisukuma da.
Wazee wa kazi. Kazi kazi. Sawa sawa. So katika hustling zako ndo ukaamua from Mwanza to Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta ugali.
Yes. Yeah.
Ni mtu gani wa kwanza ambaye alikugundua kwamba huyu mtu ana kitu labda pengine kwenye uigizaji na kadhalika?
Mimi nikwambie bro, mimi maisha yangu nimejiongoza mwenyewe yani. Hakuna aliyegundua, labda ni Mwenyezi Mungu tu aliyenipa nguvu kwamba wewe hiki unaweza fanya. Lakini mimi for the first time mimi nimeanza kuigiza niko darasa la 3 la 4.
Wakati huo uko Mwanza huko.
Way back hiyo, mimi mdogo kabisa yani, darasa la 3 la 4. Mimi nilikuwa kiongozi shule ya msingi karibia yote ile, namaliza la 7. Nimekuja kuja baadaye nikawa nacheza mpira, umeona? Mpira niliruhusiwa, muziki nikazuiwa. Umeona tofauti iliyokuwepo ya familia kidogo wakanizuia. Ila kuigiza, si unajua kuigiza kipindi hiyo ni ili utoboe labda uje da. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mtu kujua unaigiza.
So uko na talanta ya kuigiza,
Mimi naweza kuimba pia.
kuimba, umesema pia ni mpira na
Yeah. Na pia nina talanta ya kutongoza. Sio wanaume wote wanajua kutongoza.
haiwezekani.
Of course, yes.
Ukiwa unazungumza hivyo, what do you mean?
Like kwamba so
Mwanamke unamapproach vipi yani? Si lazima umtongoze, lakini wengi wanajua tu kumtongoza. Si unajua sasa hivi kuna mitandao.
yeah.
Ujue kutongoza pia ni talanta ambayo mimi ninayo. Mimi natongoza bro. Mimi mwanamke naweza kumfukuzia hata miaka 2 namtongoza tu. Ila siku ataingia mwenyewe tu. Anaingia siku ambayo mimi wanawake wangapi?
Umelala na wanawake wangapi mpaka sasa? Una kijiji,
Mimi nimelala na wanawake mpaka sasa hivi tangu nizaliwe.
una mabasi.
Mabasi? Hapana. Eti mabasi hapana. Unajua nikwambie kitu bro.
No, nilikuwa nasoma story moja ya baba mmoja wa Nigeria. Bwana amelala na watu zaidi ya 300 na sasa hilo si ni la basi la kwenda mabasi ya kwenda Makele ni kwenda na kurudi umejaza.
Mimi 300 hawafiki. Mabasi yale makubwa. Yale mabasi mimi naweza nikajaza yale. Mimi sitaki kuwa muongo bwana. Mimi bwana sipendi kuwa muongo. Yaani ukija kwenye kitu hicho nitaongea ukweli. Bana, unajua kuna umri fulani unakuwa mabasi mengi sana. Alafu kuna umri ukifika una chill.
Okay.
Yeah, mimi nisha chill. Yeah.
Umechill kwamba ni growth au ni mwenyewe tu, yani ukuaji na kadhalika.
Na yeah, ukuaji tu ujana na nini. Majukumu yanapokuwa mengi ndo ukuaji wenyewe.
Yeah, all right, okay. So sasa hivi mwamko umekuja mkubwa sana kwenye hizi tamthilia na tumeona big platforms ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba soko la filamu Tanzania linakuwa vizuri.
Yeah. Yes.
Of course sinema hizi za Kitanzania, let's say kwenye Azam, DSTV na nyingine zinazofanya vizuri.
Yeah.
Hukuwahi kuwaza kuingia kwenye biashara hiyo ama kuzungumza na kampuni kwa ajili ya hizi kuingia kwenye hizo tamthilia na kadhalika?
Cha kwanza kabisa mi naomba niwe mkweli. Labda kuna kitu ambacho wengine hawajui. Ukiangalia tamthilia nyingi sana za sasa hivi wanachukua wale new generation, watu wapya.
Okay.
Unajua watu wapya ni rahisi sana kuwalalia katika malipo. Huwa ni rahisi sana. Lakini let's say umchukue mtu ambaye ana experience, anajua kazi, afu mwambie unamlipa kwa season 500,000. How come?
Okay.
Kwa mimi mara nyingi kazi nyingi nazichomoa.
Oh, okay.
Sitaki.
Kwa sababu ya mambo ya makubaliano.
Sasa bro, siri zinaruka miezi 3 unanipa 500,000.
Hayo make sense kidogo.
How come sasa hivi? Wewe umechukua kwa sababu mimi unajua kwa nini tunakuwa tunashindwana?
Lakini for me.
Bei wanazopewa mfano DSTV, Azam, bei zote nazijua.
Okay.
Sasa wewe unakujaje mimi unipe 500,000? Ambaye mimi ndo nasababisha hicho chakula kinapendwa na watazamaji. Kwa nini unipe 500,000? Afu wewe unabaki na milioni 27 faida.
So hauhisi kwamba inaweza ikawa labda pengine ina I say hiyo ni kweli kabisa kwenye hilo eneo la makubaliano. Okay. Kwa hiyo ikija deal mtu amekubaliana na wewe vizuri, una makubaliano ya mpunga mrefu, you can,
Yaani mimi tunacho, yani sio, unajua unaposema mpunga mrefu mtu anaweza akaogopa, au producer anasikiliza au kutazama muda huu ataogopa. Umenielewa? Lakini tunachomaanisha ni kwamba unanilipa pesa ambayo itakizi mahitaji yangu.
Okay.
Ninapokuwa sina stress kwangu na familia yangu,
Unaweza kufanya kazi vizuri.
best. Yeah.
Okay, nice one. All right.
Kwa hicho huwa nakitaka sana.
Bwana, thanks for your time. Asante sana kwa muda wako. And leo tumepiga story kidogo, umenikumbushia vitu vingi sana kuhusiana na mashindano na kadhalika.
Yeah.
All right.
Yeah.
Una chochote labda cha kumalizia?
Cha kumalizia, hii ni sauti ya Ziggy wa Kimataifa aka Mzee wa Mishono, na hii ni 2024. Najua mmenimiss sana.
Yeah.
Mliniona mara ya mwisho 2020, 21 Azam TV pale shilingi, ila kuna jambo linakuja zuri kabisa.
All right.
Lakini cha kufanya sasa hivi ni kunifollow Instagram Ziggy wa Kimataifa na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo very soon na hapa kitu kinaitwa Kimoja cha Afya.
All right.
Yeah.
That's right. Okay, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa watu wote ambao mlikuwa mnafuatilia. Usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu.
Have a nice day.